Asante CCM oye! Asante. Lakini nafikiri Mama Chikambo umewaona wanawake wenzako ambao wanajishughulisha na shughuli za ufundi kushona. Lakini pia naambiwa kwenye kikao hiki tunao mafundi umeme, na wenyewe wangeinuka ili wapunge mkono waone. Mafundi umeme, tafadhali tupunge mikono. Asante CCM oye! Lakini Mama Chikambo hapa naambiwa kuna mafundi kujenga pia, na mafundi kujenga popote tulipo, naomba tupunge mkono Mama Chikambo ili atuone. Asante CCM oye! Lakini pia naambiwa kuna mafundi seremala hapa. Mafundi seremala na wenyewe naomba tupunge mikono. CCM oye! Lakini naambiwa ni mjumuisho pia mafundi uwashi, welding na kadhalika wapo. Lakini binafsi niseme nimeshukuru sana.
Mali oye! Natamani nione mafundi wa jasiriamali ambayo wanakiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Tunyoshe mikono hii. Inapendeza. Kwa hiyo mnatuhakikishia watu wote tuliopo humu ni CCM, si ndivyo? Haya, sawa. Nimeuliza hivyo nikiwa na maana yangu. Tumealika mafundi hata ambao wapo kwenye vyama vingine. Lengo kwa hili tunalolifanya, mgombea wetu huyu yeye ni miao hapa Tunduru, lakini ana dhamira ya kuwasaidia watu wote bila kubagua dini, kabila au chama cha siasa. Tukiwa na maana atapoenda kufanya maboresho kwenye mafundi, kwa mfano ziko tenda mbalimbali zinakuja kwenye halmashauri yetu, si ndivyo? Atapoenda kupambana tenda zile wapate wazawa, wazawa wenyewe ni ninyi, si ndivyo? Kwa hiyo hata kama mtu ni wa ACT, mtu wa CUF, mtu wa Chauma, kama mama huyu ataenda kutengeneza mfumo mzuri wa halmashauri kwa kuweka utaratibu kuwa tenda zote iwe ni za kujenga, za kupaua, za kuchomelea, ninyi mkimridhia mkampatia kura nyingi, manake manufaiko yatakuwa ni ya ninyi wote, si ndio hivyo? Kwa hiyo ndio maana tumetengeneza utaratibu kama huu ili nyinyi wajasiriamali ambao mpo hapa Tunduru, hebu itambueni thamani yenu. Kuitambua thamani yenu ikiwa na kuthaminika na viongozi ambao wameshika dola. Ndugu yetu leo ni mgombea. Nyinyi mkihamasika tarehe 29, uwe wa ACT, uwe wa CUF, uwe wa Chauma, uwe wa CCM, ukasema hapana, kwa moyo wa huyu mama, kwa dhamira yake ya kutaka kuleta maendeleo hata kwa nyinyi wajasiriamali wadogo wadogo. Mmeona chama chetu sisi kwa wale wana CCM, kiburi ambazo mtu ulikuwa ukipata mafunzo unafungua kijiwe chako, lakini vile vijiwe havikuwa rasmi. Tumeelewana vizuri? Mtu unatengeneza sofa, unampata mtu unamuuzia sofa yako, hauwezi kupewa tenda kwa sababu shughuli yako haijarasimishwa. Kurasimishwa maanake imeingizwa kwenye shughuli ambazo serikali wanazitambua kuwa ni shughuli ambazo hata tenda kwenye halmashauri mnaweza kupata. Sasa sio tu kupata tenda, nani anaenda kuwasimamia mkapata hizo tenda? Ni mbunge, kwa sababu mbunge ndiyo msimamizi wa shughuli zote za maendeleo kwenye jimbo husika. Sisi tunapatikana Tunduru Kaskazini. Sasa lazima tuangalie kiongozi ambaye ana maono, amejizatiti kuwasaidieni, kwa sababu kundi kubwa hili lote hapa ni vijana. Uongo kweli? Naona wazee wachache, lakini hao wazee wanaenda kuziacha hizi fani. Sisi kama vijana leo hii mafundi cherehani wako, mabinti wako, vijana ambao wanafanya kazi za cherehani, lakini wanashindwa kuendelea kwa sababu hawana vyenzo, wanakosa cherehani, wanakosa, wana ujuzi lakini hana cherehani. Kama mbunge atatengeneza utaratibu Wa kuandaa mfumo mzuri wa kwenda kiwandani. Bwana, mimi nataka cherehani 2000 nikakopesha wajasiriamali wadogo wadogo wanayefanya shughuli za cherehani. Atakuwa amesaidia hajasaidia? Hiyo ndiyo dhamira ya mheshimiwa mbunge. Lakini tunao mafundi welda, kuna watu wanakosa kompresa tu. Kwa hiyo mkiona hilo, dhamira ya yeye ni kutaka kugundua katika shughuli zenu za ujasiriamali mnazozifanya changamoto zipi mnakutana nazo. Lakini ndugu zangu, hakuna mtu au ujasiriamali wowote ukaendelea bila fursa. Tumeelewana? Sisi kama vijana shida yetu ni fursa. Kuna watu wana ujuzi, uwe na ujuzi wa kushona, uwe na ujuzi wa kuchomelea, uwe na ujuzi wa kujenga. Hivi ndugu zangu, kama haupati kazi ambayo utaweza kutumikia kipaji chako, kuna mafanikio yote utapata? Sasa dhamira ya mheshimiwa mbunge, na ndio maana alisema naomba nikutane na makutusha kana bodaboda. Tumekutana na ninyi, lakini tunaendelea kuyafikia makundi kwa sababu ubunge wake anataka uwe ubunge wa jamii nzima. Hawezi kukupa wewe 10,000, 5,000, 20,000 kila siku, si ndio hivyo? Lakini kukusaidia wewe lazima akusogeleshe karibu na fursa. Na kwa halmashauri yetu ndugu zangu, inawezekana. Tunaona, mimi nina kaka yangu ni mjasiriamali, anajenga. Mafundi wengi kwenye halmashauri hii sio wazawa. Uongo kweli? Inatokana na nini? Tumekosa mtu ambaye anao uwezo wa kusimamia zile tenda, kwamba mkurugenzi, hapana, tunahitaji mafundi 30. Mimi nitafanya utaratibu wa kukupatia hao mafundi. Atakuwa na katibu wake wa mbunge, si ndivyo? Katibu wangu, hebu nenda nichukulie mafundi 30 Tunduru ambao wana uwezo. Yeye anachukua yale majina, anayawasilisha kwa mkurugenzi. Vijana wa Tunduru mnapata fursa. Jamani, kupata si ndio huko? Sasa tukapate nini tena? Kwa hiyo niwaombe, mimi nimepewa nafasi ndogo ya kujitambulisha kwa niaba ya vijana wenzangu. Mimi ni katibu wa uhamasishaji na chipukizi wa umoja wa vijana wilaya ya Tunduru. Vijana, kundi letu sisi ndio lina maamuzi ya kumtengeneza kiongozi. Sisi tumeelewana? Sehemu yoyote ukiona hiyo sehemu ina kiongozi shupavu, sisi vijana ndio tunatakiwa tuwe tu play hiyo part, kwa sababu tuna miaka mingi ya kwenda mbele. Hao wazee tayari wameshatafuta vya kwao. Tumeelewana? Sisi humu ni 18, 20, 30, 35 mpaka 40 kwenye hii miaka hapa. Tukileta masiara sisi ndio tunaenda kuathirika, kwa sababu tunategemea fursa. Wengi ndio kwanza tunajitoa nyumbani, tunataka kujitegemea. Ndugu zangu, tuendeni tufanye maamuzi sahihi. Mjasiriamali yoyote ni waombe tusifanye makosa. Huyu mheshimiwa mbunge haya anayoyafanya tuulizane. Kuna kundi lolote limeshawahi kuitwa kuzungumza na mbunge kutaka matatizo kwenye wilaya yetu hii? Sasa tunatamani haya mambo yawe endelevu. Mnayoyatoa hapa leo yatachukuliwa, yatahifadhiwa, ili kesho na kesho kutwa vijana wa Tunduru, wazee wa Tunduru, akina mama wa Tunduru tuseme kwamba mbunge amegusa maisha yetu. Chikambo ye! Nashukuru sana kwa kupata nafasi.
Hata kiongozi wetu wa hapa hapa, mtoto wetu mzaliwa wa hapa hapa, leo hii ameteuliwa, lakini amekumbuka kabla hajaenda bungeni aanze kwanza kuongea na baadhi ya makundi, aongee nao apate changamoto ili aende nazo bungeni. Sasa mimi nawaombeni sana, yote kwa yote, siku ya tarehe 29 ili huyu binti yeye akatatue matatizo yetu sisi mabinti, akina mama, kujumlisha na mafundi wote, tukatiki kwenye Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Safi safi, kwa sababu kupita kwake ndio atazidi, maana sio ametuita hii leo, lakini leo anaenda bungeni, atachukua changamoto zenu, atarudi hapa. Akirudi hapa tena tutaitwa kama hivi tujue, kwa sababu mikopo mingi inatoka, lakini ile mikopo mafundi nyinyi hamjawahi kupata. Ile mikopo ina mambo mengi. Kwa hiyo sasa tukimpata mtu wetu, mama yetu, mzao wetu, dada yetu hapa hapa, leo hii tutamtuma, kwa sababu hizi kazi ziende, mitaji ikue, inahitaji mikopo ili mitaji ikue.
Wajasiriamali safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nashukuru sana kwa kupata fursa hii ya kuongea na nyinyi kwa kifupi.
Ndugu zangu, tunaingia kwenye kipindi hiki cha uchaguzi, na kama tunaingia kwenye kipindi cha uchaguzi, CCM imesimamisha wagombea watatu. Nafasi ya urais ni Samia Suluhu Hassan, nafasi ya ubunge mama yetu pendwa Sikudhani Chikambo, na nafasi ya diwani Tuna Dula. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tuchague haya mafiga matatu kwa ajili ya maendeleo ya kata pamoja na wilaya ile. Nashukuru sana.
Asante, asante, asante. Asanteni sana sana. CCM safi! Mafundi safi! Ndugu zangu, awali ya yote kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyenijalia afya njema na kukutana na nyie. Kwa kweli nimefarijika sana. Niliona kama ni jambo dogo, lakini kwa kweli limekuwa kubwa. Asanteni sana. Kama walivyozungumza viongozi hawa, mimi kwa majina naitwa Sikudhani Yasini Chikambo, ndio mgombea wenu wa ubunge kwa jimbo hili la Tunduru Kaskazini kupitia Chama cha Mapinduzi. Inawezekana kabisa wengine tulikuwa tunakutana mitaani na pengine wengine wakanishonea hadi nguo, lakini hawakujua kwamba mimi ndio Sikudhani, au sio jamani? Nalisema hili ndugu mgeni rasmi, mimi nimewahi kubebwa na bodaboda, sio mmoja. Anakubeba ukimwambia nipeleke pale kwenye msikiti wa Kweje, atakwambia pale kwa Sikudhani Chikambo pale, kumbe ndio Sikudhani Chikambo amembeba. Kwa hiyo inawezekana kuna wengine kweli walikuwa wanifahamu. Mimi ndio Sikudhani. Kama nilivyotanguliza kusema kwamba ninawashukuru kwa mahudhurio. Sikutegemea kama mngekuja kwa kiasi hiki. Na ninafahamu kabisa mlipoalikwa kikao hiki mliambiwa mnaitwa na Sikudhani na pengine ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, mkasema mje. Chama cha Mapinduzi. Nasema asante sana. Na kaka yangu pale ambaye alipata fursa ya kusema mimi ni kaka yangu, tena kaka kabisa sasa. Na mara nyingi tumekuwa tukikutana katika mambo mbalimbali, lakini leo tumesema sisi tunakuja kuzungumza na nyie mafundi bila kujali chama chenu, tukiwa tunaamini sisi wote ni Wanatunduru na tunatamani kujenga nyumba moja ya Wanatunduru. Kwa hiyo hatukupata shida kwamba nani ni nani, nani ni nani. Tukasema tukutane kwa ajili ya kuzungumza machache jioni ya leo. Ndugu zangu, kama nilivyosema kwamba mimi ndo mgombea. Mimi mwenzenu nilibahatika 2015, 2020 nilikuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma. Niliaminiwa na wakina mama wenzangu nikafanya ile kazi, lakini nikiwa mbunge wa viti maalum au hawa madiwani wa viti maalum, kuna sheria zetu namna ya kufanya kazi. Sasa kuna wakati mwingine mtu anasema bwana alikuwa mbunge wa viti maalum, hatukumuona. Kumuona mtu ni pamoja na kukutana naye, kufanya naye mikutano. Sisi wabunge wa viti maalum tunaruhusiwa kufanya sana vikao na wakina mama wenzetu, na ni jukumu ambalo mimi nililifanya. Lakini kama hiyo haitoshi, kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia vyombo vya habari walinisikia mimi Sikudhani nikiwa natoa michango mbalimbali bungeni kwa ajili ya mkoa wetu, lakini kwa ajili ya Tunduru letu na jimbo letu la Tunduru Kaskazini. Sasa leo Mwenyezi Mungu ikimpendeza na nyie ikawapendeza, mkanipa kura nyingi, manake sasa nakwenda kuwa mbunge wa jimbo. Yaani ninapozungumza mfuko wa jimbo, mbunge wa jimbo anakuwa na pesa ambayo anapewa na serikali kwa ajili ya kuchochea shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo mimi sasa nitakuwa nimeongezewa meno katika utendaji wa kazi. Lakini mgeni rasmi hapa amesema kwamba tunavyo vitu vingi ambavyo tunaweza kufanya. Kujenga maboma kwa ajili ya kuwaweka vijana kujifunza wakada mbalimbali. Na ni kweli kwenye hili eneo mabinti wengi wakimaliza shule wanatamani kuwa mafundi. Hili jengo mnaloliona, mimi nimejenga hili jengo kuanzia mwanzo mpaka juu nikiwa katibu wa UWT. Na tulilenga wakati ule jengo hili litumike kama sehemu ya kufundishia Watoto wetu wa chekechea. Kwa hiyo nimeanza kutoa maelezo hayo ya ufafanuzi. Inawezekana wengine walikuwa wanafahamu, lakini inawezekana wengine walikuwa hawafahamu. Lakini nimeyasema haya kwa ajili ya kuwapa moyo nyie kwamba mnayokwenda kumchagua ni ndugu yenu na sio mgeni kwenye lile bunge. Mimi nikienda kuzungumza masuala ya maendeleo ya aina yoyote ile, siwezi kupotea njia, kwa sababu pakwenda na pajua. CCM safi, wakina mama safi, wakina dada safi, na wakina baba safi. Kwa hiyo ndio maana leo nikasema, na hii sifanyi maigizo kwamba eti nafanya leo basi sitofanya tena. Na kama alivyosema, tumeanza kukutana na makundi mbalimbali. Tumekutana na bodaboda na makundi mengine, lakini kwa kweli kundi ambalo tumepata watu wengi ni nyie kwa ajili ya wingi wenu. Umeona eh? Ni nyie kwa ajili ya wingi wenu, kwa sababu hii kada ina watu wengi sana na tumechanganya. Tungesema tu mafundi cherehani, lakini tukasema mafundi wako aina nyingi. Kwa mfano mafundi ujenzi, mara nyingi mtu ana fundi ujenzi, unaona kama ni jambo tu la kawaida. Kwa hiyo tukasema tukutane wote, lakini dhamira yetu kubwa kuja kuwaomba kwa sababu tunafahamu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tunatakiwa tuchague mafiga matatu, na nyinyi hapo kila mmoja anatoka kwenye kata yake. Kwa hiyo mimi leo nasimama kama mbunge mtarajiwa, kwanza kuwaombea wale madiwani wote kwenye hizo kata ambazo mnakaa. Kwenye jimbo langu mimi litakuwa na kata 24. Lina kata 24, kwa hiyo maana yake tuna madiwani kutoka kila kata. Kwa hiyo la kwanza nawaombea kula madiwani kwenye hili kundi maalumu, kundi ambalo naliheshimu na kundi ambalo nitalipenda na tutashirikiana. CCM safi. Safi. Kwa hiyo niwaombe twendeni tukahakikishe madiwani wanashinda. Lakini kwa ngazi ya ubunge, mimi ndugu yenu Sikudhani, mama yenu, na kwa faida mwenzenu, mimi sijaja Tunduru kwa ajili ya ubunge kwamba nimetoka huko nimebeba begi nimekuja hapa. Mimi ni mwenzenu, tunaishi na nyie, shida zenu nyie, shida zangu mimi. Kwenye vikoba tuko wote, kwenye shughuli mbalimbali tuko wote. Kwa hiyo mimi nikienda kule nitakuwa mwakilishi mama, kwa sababu naishi na nyie, najua shida zenu. Ni tofauti na mtu anayetoka huko kwa ajili ya ubunge. Nafahamu kila kitu kina mapenzi ya Mungu. Inawezekana wakati ule haukuwa sahihi kwangu kupata hii nafasi, lakini nishukuru pia vikao vyangu vya halmashauri kuu vya Chama cha Mapinduzi, wakati huo akasema tuendeni tumteue Sikudhani. Kwa hiyo inawezekana mambo yale ambayo nilifikiria niende nikayafanya 2020 sikubahatika. 2025 nimeteuliwa mimi. Sasa mimi utamaduni wangu wa kufanya kazi, nitahakikisha kila kundi nalifikia kwa kushauriana, kwa kupokea mawazo, lakini kuweka mikakati mizuri ya kuondoa changamoto tulizokuwa nazo. CCM safi. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa na changamoto, ukawa na jambo ukakaa nalo mwenyewe peke yako, lakini ukipata nafasi ya kumpa mwenzio atakupa mawazo. Kwa hiyo sisemi kama mimi sijui nitakuwa nagawa hela nitafanya hivi, hapana. Mimi nitatoa hata ushauri, na ikibidi tukishindwa tutatafuta hata watu wengine watusaidie ili jambo lile tuondokane nalo. CCM safi. Kwa hiyo nimesema leo niyaseme maneno haya mbele yenu nikiwa ninawaheshimu bila kujali umri na kuwapenda sana. Ninaamini tulioko hapa wote ni wapiga kura. Tuna kadi za mpiga kura, uongo kweli? Tuna kadi za mpiga kura, na katika uzima tarehe 29 wala sio mbali. Nimesema niwaheshimu nyie kwa kuja kuwasikiliza, lakini mgeni rasmi pia amezungumzia swala la mikopo. Naomba niseme, nafahamu na kwenye mikutano nilikopita nilisema kwamba mikopo ikaamua tupitie maendeleo ya jamii, lakini pesa itolewe na benki. Lakini hata hivyo bado kuna shida, kuna changamoto ambazo zipo. Naomba niwaambieni kama mbunge wenu mtarajiwa, nitaenda kuhakikisha kwa kushirikiana na serikali yetu basi masharti yapungue ili kuwawezesha kina mama kupata mkopo, kwa sababu unaposema leo unataka mkopo, manake tayari una malengo yako.
Na mikopo ya halmashauri ni tofauti na hii mikopo ambayo inatolewa katika maeneo mengine. Hii mikopo ina maumivu sana, mpaka ukapige picha kwenye, ukaweke magodoro, ukaweke sijui nini, lakini mwisho wa siku ukishindwa vitu vinakuja kuchukuliwa. Uongo kweli? Kwa hiyo naomba niwaambie mafundi wa aina zote, mimi nakwenda kuwa suluhisho lenu. Kila kundi nitatamani kukutana nalo kwa wakati wake, kujua changamoto, lakini leo nikasema tukutane kwa pamoja. Sasa inawezekana mimi nimesema maneno ya kuomba kura, mwende mkalipe kura mimi, lakini mkampe kura Mama Samia. Hivi jamani, mimi nikiuliza hapa tulipo, kuna mtu ambaye hajapitia kwenye mgongo wa mwanamke hapa? Si hakuna eh? Sisi wote tumelelewa akina mama, na nyinyi mnafahamu sifa za sisi wakina mama. Mojawapo sisi wakina mama ni wasikivu. Sisi wakina mama ni wasikivu, lakini sisi ni walezi. Tunalea watoto kwenye majumba yetu, lakini tuko na familia zetu. Kwa hiyo naomba niwaondoe hofu. Kama nilivyosema, mimi nakwenda kuwa mwanamke wa kwanza kuwa mbunge wa jimbo toka uhuru umeanza. Twendeni tukampe kura nyingi Mama Samia. Mama Samia tunaona kazi anazozifanya katika taifa letu kama mwanamke, anafanya kazi ndani ya chama lakini nje ya chama. Nimeona niyaseme maneno hayo, niwaombeni sana sana kwa heshima na unyenyekevu. Tarehe 29 ikifika, twendeni tukapige kura. Tukileta maji, tukaleta barabara, tukasaidia mafundi kwa kazi zingine, hivyo vyote wanufaika wote, haijali chama. Sisi wote tutatumia maji, tutashughulika kwenye hizo barabara. Kwa hiyo naomba nisipoteze muda, niseme neno la kuwashukuruni kwa mara nyingine. Asanteni sana. Lakini nilipokea hapa kimemo, wanatamani kila kundi lingetoa neno. Kwa mfano wanasema mafundi seremala, nimepokea huu ujumbe kwamba na wenyewe wanatamani kusema neno. Kwa hiyo mimi nipishe hapo ili tusikie neno kwa haraka haraka, tukaendelee na majukumu mengine. CCM safi! Wakina mama tunaweza, tuwezi? Wakina mama hoi hai! Lakini pale naamini wako na wengine akina kaka Mtago wamo humu, mafundi hao wa muda mrefu. Jamani, ningetamani hata wale wazee wasimame kidogo watupungie mikono. Mmeona jamani, mafundi wetu hao wazee wa muda mrefu. Asanteni sana kwa kuja.
John Biwi natokea Majengo, Majengo sokoni pale. Mama, mikopo wote ni mafundi. Kwenye mikopo hakuna tulichokifanya. Tumejaza hiki, tumejaza hiki, tumejaza hiki. Hakuna anaye kupata mkopo, mafundi wote hawa. Kuna anaye kupata mkopo? Kuna anaye kupata mkopo? Imeisha hiyo. Mama mtu kutoka mafundi seremala wanatabishwa sana na mali asili. Sisi hatuchani mbao. Mbao wanachana polini. Ukitaka kushika kashike polini. Sisi wanakuja kushika hadi vitanda. Ukimama mbunge tayari. Ni mkubwa mbunge tayari. Waambie wakatafuta wanachana mbao polini. Sio sisi. Wanabeba vitanda vyetu hadi misumeno wanabeba. Mpaka mimi unavyoniona, ni mkubwa unavyoniona hivi, sina msumeno wala nyundo. Vyote nabeba. Nimekuja hapa kwa ajili ya mafundi seremala, taarifa ndio iko hivyo. Asanteni sana.
Asante. CCM oye!
Kwa jina naitwa Rehema Chande almaarufu Mama Mkono. Mimi ni fundi niliyopo ndani ya soko la Azimio. Changamoto yetu mafundi wa soko la Azimio kubwa ni usalama wetu wa kufanya kazi usiku. Sisi mle tumekatazwa, mwisho wetu saa 12. Sasa shida inakuja wakati wa sikukuu kama Idi, Krismasi au mwaka mpya. Watu wanakuwa na kazi nyingi na mle muda ni saa 12 tunafukuzwa. Utatusaidiaje kwa mkurugenzi ili swala sisi Tuweze kufanya kazi alau muda wa ziada kidogo, kwa sababu wengine wamefikia hatua wamehama kwa sababu ya mle ndani mna limiti ya kukaa muda fulani muondoke. Tunaomba hilo tusaidie tunaofanya kazi ndani ya soko.
Mheshimiwa Mama Chikambo, nimesimama hapa kwa majina naitwa Mohamed Chacha almaarufu aka jina la mgongoni ni Mr. Toto Tundu nikitoka National Housing Corporation. Mama, kwanza ninatoa shukrani kwa utambuo wako kuwatambua vijana wako. Nimesikia kuwa uliwaita matransporter, maafisa usafirishaji almaarufu madereva bodaboda. Uliongea nao, walikupa kero zao, nadhani umezisikiliza. Lakini pia leo umetambua kuwa kuna mafundi wa jinsia tofauti tofauti, wote umetuitwa kwa mara moja ili kila mtu atoe lile alionalo moyoni. Lakini pia ninatambua kesho na kesho kutwa utatambua kuita makundi mengine kama vile walemavu. Najua unatambua wapo watu kama hao, watakupa kero zao. Kwa hiyo kwanza ninakupa shukrani kwamba jitambue kwamba tayari umekwenda bungeni umekaa. Makofi kwako. Yaani sisi sote tunakupeleka wewe na walio mgongoni kwako. Mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa kero na malalamiko. Najua hapa tuliopo hapa tutasimama, kitakachozungumzwa kikubwa ni kitu kimoja tu. Sisi ni mafundi, lakini pia sisi ni mafundi, tuna vikundi ambavyo vinaweza vikatusababishia kupata mikopo, lakini pia vinaweza vikatusababishia kupata kazi serikalini. Lakini mafundi hawa kazi serikalini huwa zinatokea. Unaweza ukaambiwa kwamba Mataka kunatakiwa kuwezekwa, wanatakiwa mafundi seremala ambao wana leseni. Tunapokuja kupata zile taarifa, tayari wale waliopo kule bomani wapi wana watoto wao, wana ndugu zao, wameshapeleka majina. Majina yamekwenda, ndio tunaletewa taarifa sisi wa mitaani. Kwa hiyo mama, ninakuomba utakapokwenda kajaribu kulisimamia hilo. Panapotokea mikopo, panapotokea shughuli, watu waangalie kwanza na sisi. Lakini pia kwenye mikopo hao wote wana vikundi hao vya kupata hela kupitia mikopo, lakini hao hawapati hao. Pakuikapata tayari ibitendekwe. Leo unakuja kupata taarifa tayari fedha watu wameshachukua, wana kulikuwa na mkopo kule. Sasa mama, ninakuomba tutakapokupeleka bungeni, kwa sababu kule huwa tunaona wengine wanakwenda kule kazi yao ni kukaa mezani, mbunge fulani ametoa hoja, yeye kazi yake ni kugonga tu meza, kwa la maana sio la maana, anagonga. Kwa hiyo baba, ninakuomba utakapokuwa unakwenda kule, kagonge meza pale linapozungumzwa la maana, lakini pia na wewe nao utakapokwenda kukaa pale, gazima wagonda mpela gawane wanakukunguka wewe kwa meza. Mama, usiende kufanya hivyo. Ukienda kule sema kabisa kwamba nimetoka Tunduru, kuna wananchi ambao wamenileta hapa ili nikawasimamia maendeleo ya vitu vyao. Mama, ninaomba kalishughulikie hilo. Hapo fundi seremala alichokuambia ni kipo sahihi, lakini pia hata sisi mafundi ujenzi sasa hivi tuna shida na mchanga. Yaani nyumbani kwako tukikuta na ndoo ya lita 10 ile na mchanga wa barabarani, tayari unaharibu barabara, unaharibu ardhi. Cha kushangaza sasa, kama unaifahamu barabara ambayo inatoka uwanja wa mpira au uwanja wa ndege unaelekea kuja kituoni hapa kwenye jengo la vitambulisho vya nini vile vya uraia vile Sasa kama unataka kutokea kwenye jengo la polisi la CCM pale pale palikuwa na mchanga umerundikwa malori kwa malori, lakini cha kushangaza hatuja kuja kusikia kwamba amekamatwa wale pale, ila mchanga wa ukuta kwa Toto Tundu anaharibu mazingira, mchanga wa ukuta kwa Mashali anaharibu mazingira.
NSSF.
Tunaomba mama nani kalisimamie, wakija kunikamata mimi basi hata wale walio mchanga pale wakamatwe. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Akibu Abasi Binamu. Mimi ni fundi wa kushona. Nimesimama hapa kwa ajili ya wote, lakini sana sana ni mafundi wa kushona. Na lengo langu kubwa nataka nizungumzie ishu ya mkopo. Sio kwamba nataka nitoe mikopo, hapana. Na mimi pia ni mhitaji wa mikopo. Mimi ni kuombe mama, ishu ya mikopo hii, zile hela za mama zile zikifika huku mwa kupitia mwingi. Mimi ombi langu kubwa, tuanze na hela za jimbo hizo, Uwape mafundi. Jamani, si ndio hivyo? Hela za mama zile wa kupita mwingi. Mara mkurugenzi, sijui nani, sijui nani. Unaandika we watu 10, amupati. Hata ukienda dukani anayekopa dagaa mtu mmoja. Ngaye. Kwa hiyo naomba utuandalie utaratibu hizo hela za jimbo, tuanze na mafundi. Hiyo miundombinu mingine, kwa sababu bado miaka 5 kidogo itakuwa ni mrefu. Utapoanza tu kuingia ndani na kwanza umeshaenda. Utapoanza ndani mwe kuingia, hela za jimbo za kwanza hizo tufikirie sisi, alafu zingine tutafanya mambo mengine. Asanteni sana jamani. Asante.
Asante. Mafundi leo wamechachamaa. Mimi nafikiri tumemaliza au kuna mwingine? Hakuna eh? Asante. Mama Chikambo, tumepata hapa maoni mbalimbali, na hii ni ishara ya kwamba mafundi hawa walikuwa na shauku kubwa ya kupata mtu wa kumlilia kilio chao, na nafikiri leo mafundi hawa wataenda kulala usingizi mnono, kwa sababu wamepata sehemu ya kutoa yale ambayo yalikuwa yanaumiza nyongo zao. Na mimi sasa bila kupoteza muda, nataka nikuinue Mama Chikambo uzungumze na hawa wajasiriamali hapa.
Shukrani ziendelee kwa hii michango ambayo imetolewa, na kama nilivyosema, mimi leo nimekuja kuomba, lakini nimekuja kuomba na nyinyi mnanihakikishia kwamba nakwenda kushinda, lakini tayari mmenipa majukumu. Mimi naomba niwahakikishieni kwamba ni mambo ambayo tutayaweza. Nianze kwenye swala hili la mafundi seremala. Ni kweli kuna shida. Wakati mwingine watu wanachukuliwa mpaka vitanda vyao, hata pamoja na masharti, sheria mbalimbali zilizopo, lakini wakati mwingine hata ubinadamu pia tunatakiwa kuzingatia. Naomba niwahakikishieni nitalisimamia hilo kuhakikisha dosari zilizopo zinaondolewa. Lakini hata nyie mafundi pia mtakiwa muendelee kuwa waaminifu. Kama ni mbao zinatakiwa mbao zilizogongwa, basi hakikisha unapata mbao ambaye imepitiwa na watu wa maliasili. Kwa kufanya hivyo na mimi mtanirahisishia. CCM safi. Lakini jambo jingine ni swala la usalama maeneo ya kufanyia kazi, na hasa wale mafundi ambao wanafanya kazi sokoni. Kwanza mimi sijajua, kwa sababu ukienda maeneo mengine kuna walinzi kwenye lile eneo. Kwa hiyo ikifika jioni, si walinzi watafunga milango, walioko ndani wataendelea na kazi zao. Kwa hiyo mafundi watakuwa wanaendelea na kazi na walinzi si kuna walinzi pale ambao wanalipwa. Sasa sioni sababu kwamba muda umefika umwambie mtu atoke kwa sababu walinzi wapo. Kwa hiyo naomba nikwambie dada yangu, mnachotakiwa nyie ni kwenda kunipa mimi meno ya kufanyia kazi. Hapa nilipo ni kama nimeshika, kama ni kisu nimeshika kwenye makali, lakini nakwenda kuelekea kushika kwenye mpini. Nitayasimamia haya nikiwa naamini kwamba sehemu kubwa mafundi ni akina mama kama hivi mlivyo kundi kubwa. Naguswa na jambo lenu, nitakwenda kulisimamia. Tena hili naanza kuongea na mkurugenzi wala sio muda mrefu. Nitamwambia lililopo pale, kama ni sheria tu za soko, kwa sababu soko lina uongozi wake, tutataka kujua kwa nini inafikia hivi. Sawa jamani? Lakini jambo jingine ambalo limezungumzwa, wamesema mafundi wana vikundi, na mimi nina hakika kwa sababu ndani ya mafundi wengine wanacheza hata upatu, si ndio? Wanafanya mpeano, kuna vikundi vya nani vya vikoba na makundi mengine. Kwa hiyo makundi haya ni makundi mazuri sana kukopesheka. Na kama alivyosema ndugu yangu pale kwamba tutahakikisha tunayasimamia. Na kwenye swala la mkopo mimi nimesema vizuri sana mwanzo wa hotuba yangu, niliwaelezeni kwamba nitakwenda kusimamia na wala msiwe na hofu, kwa sababu mimi kwenye halmashauri pale mimi nimekuwa diwani katika vipindi vinne toka mwaka 94. Inawezekana wengine hapa hawajazaliwa, uongo kweli? Au nimsimamishe ambaye hakuzaliwa wakati wa kuwepo? Au nilipotezee, si ndio? Kwa hiyo nafahamu. Kwa hiyo halmashauri ndio ambayo Nasimamia masuala haya yote. Kama nilivyosema, hili jambo litakwenda kwa awamu, maana siwezi kusema kwamba wote inawezekana kwa wakati mmoja, lakini tunataka tuonyeshe sura ya mabadiliko tulikotoka, tulipo na tunakokwenda. Kwa hiyo nitalisimamia. Na amesema kabisa kwamba usiende kugonga meza, usiende kule ukawa unasinzia. Kazi ya kugonga meza bila kujali kinachoongelewa. Jamani, si nimesema mimi nimewahi kwenda bungeni na mlikuwa mnanisikia. Mimi sio miongoni mwa wabunge wale wa kwenda kugonga meza, haiwezekani, haiwezekani kabisa. Lakini mzungumzaji wa mwisho amesisitiza kwamba pamoja na hizo pesa, mikopo hiyo ya mama na mambo mengine, lakini kuna pesa ya mfuko wa jimbo. Ametamani tuanze nayo hiyo kufanya kazi, wala haina shida, kwa sababu mfuko wa jimbo umewahi kufanya kitu kama hicho, umewahi kukopesha pikipiki. Kwa hiyo naomba niseme jambo hilo wala halina wasiwasi, nitakwenda kulisimamia. CCM safi! Mpaka dakika hii, kwa maelezo haya ambayo nimeyatoa, na kutamani nyie siku ya tarehe 29 mkatoe kura kwa madiwani wa CCM, lakini mkanipe kura mimi mbunge wenu, lakini mkampe kura Mama Samia. Naomba mnyoshe mikono niwaone. Jamani, kuna mwingine hajanyosha namuona. Jamani mnyoshe jamani, kuna mwingine hajanyosha. CCM safi! Kina mama tunaweza tuwezi? Nimesema wakina mama sisi ni walezi, na kwenda kuwa mlezi na kwenda kuonyesha mfano. Lakini nilisema hata mkiangalia kwenye majimbo ambayo wameshika wanawake wanasimamia vizuri. Ninawahakikishieni mimi ndugu yenu, mama yenu, dada yenu, kwetu hapo Karanje, wengine mnapafahamu na wale ambao hawapafahamu nasema karibuni sana, nina hakika mtapafahamu. Narudia tena kuwashukuruni, na kama nilivyosema, nilikutana na bodaboda walikuwa kama 200, lakini leo nyie 400 na kitu. Asanteni, asante sana sana, Mungu awabariki.